From protests to appeal, but still on Albert Ojwang's death, the family of the late is shattered by his sudden death and the mystery around it. They demanded justice for a man they eulogized as a brilliant and soft-spoken environment enthusiast. Mariambo with that report.
Grief and outrage have engulfed Kokwanyo village in Homa Bay County following the tragic and shocking death of a young man allegedly at the hands of police. 29-year-old Albert Ojwang's life was cut short, allegedly while in police custody, a development that has left this community devastated and his family demanding answers.
Kijana aliyetoka nyumbani buheri wa afya, hakuwa na homa hata kidogo. Kijana huyu hakuwa na ugonjwa wa kifafa, kwamba amejigongesha ukutani iliyosababisha kifo chake. Tunakataa kama familia.
Tunataka ukweli, serikali tuambie, county pia iangalie, constituency level pia iangalie, ward mahali mtoto anatoka. Hawa wote wajue ni nini kilitendeka.
Albert was reportedly picked by police last Friday while having lunch at his home and transported first to Mawego Police Station, then to Nairobi.
Waliokuja walijitambulisha kwamba wamekuja kumchukua kijana Albert Omondi na kwamba wametumwa kutoka Nairobi.
His family says they were reassured he was safe, but on Saturday, the worst news came.
Waliwahakikishia msiwe na wasiwasi, kijana yuko salama mikononi mwetu. Hivi leo tunazungumzia ambaye alikuwa tumehakikishiwa yuko salama.
Albert's family has urged for thorough investigations, even as circumstances surrounding his death remain unclear.
Mbona hatukuwahi kupata hata ripoti siku moja kwamba Omondi has been summoned?
Kama ni mtu ambao ni ako na tabia ingine kwenye ukoo ama area, watu wanaweza kusema huyo mtoto alikuwa mkora, lakini tangu hatujasikia.
Mariambo reporting for PrimeEdition.